Mzee Saidi, habari?
Alhamdulillah, salama. Hali yako shehe wangu?
Salama tu za kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatujambo na kazi inaendelea salama kama hivi unavyoniona. Niko kibaruani shehe wangu.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Sana, amina amina baba yangu.
Sasa mzee wangu, mimi baada ya kufanya mazungumzo na wewe interview iliyopita, ukatoa ushauri kwenda uongozi wa Yanga kwamba wamwachie Feisal, lakini pia ukatoa ushauri kwa Azam kwamba kwa nini wanang'ang'ania mchezaji mmoja tu kutoka Yanga. Ule ushauri wako ulijibiwa na msemaji wa Azam FC Zaka Zakazi, na katika article zake mbili, article ya mwisho aliandika akasema hivi, akaposti kipande chako kifupi kile ambacho ulikuwa ukizungumza kwamba kwa nini Azam wanang'ang'ania mchezaji kutoka Yanga tu, kwani wachezaji wanapatikana Yanga, kwa nini wasiende kuchukua nje? Akasema mwambieni huyu jamaa kwamba Yanga wamepeleka barua kwa Azam kuomba mazungumzo ya uhamisho wa wachezaji wawili, James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Azam wameipokea na kuwajibu kwamba watakutana na viongozi wao kujadili barua hiyo na watawajibu. Mwishoni huku chini ndio sehemu ambayo nataka tuizungumzie. Amesema hivi, natamani aliyemhoji huyu jamaa arudi akamwambie Yanga wanawataka wachezaji wa Azam, hawajaenda nje kutafuta, kama vile ambavyo wewe uliwashauri kwamba Azam wakatafute wachezaji nje, Yanga hawajaenda nje bali wameenda kuhitaji wachezaji kutoka Azam. Narudi kwako mzee wangu, hii kwako kwanza imekaaje?
Gani? Unapopewa ushauri unaweza ukaufanyia kazi afu unaweza usifanyie kazi. Ukaamua tu kukaa kimya. Sio lazima ufanyie kazi au sio lazima ujibu. Nimesikia kaposti kaiweka na picha yangu pale.
Ni video kabisa.
Ni video kaiweka sijui pale. Mimi wengi wameniambia na comment za watu wengi, watu wengi wamemjibu wanaolipenda soka la Tanzania. Ni hivi mdogo wangu, kaongea maneno mengi sana. Mimi namjibu kisports. Mimi sina mambo ya kurushiana rushiana mambo kwenye mitandao. Never. Kwanza mimi nasema namshukuru Mwinyi. Mwinyi ndio katufumbua macho wa Tanzania. Wote unaotuona, wa Tanzania wanaotembea barabarani, Mwinyi ndio kawavumbua, kwa sababu TV tulikuwa tuzijui, tunasikia tu. Mwinyi alipoingia madarakani akafungua mipaka, alete ma TV nini. Sasa hivi mpira huko barabarani tunauona kwa upe. Sijui unanielewa mdogo wangu. Dunia imekuwa nini? Sasa shida iko wapi? Sikiliza nikwambie, kaongea mengi sana. Mimi nitamjibu kutokana na zile notes ambazo alizozijibu yeye, alizoziongea yeye. Kaligusia na alianza na labda niseme kaanza na Yanga Simba kumchukua Morrison. Lakini sasa nataka nimkumbushe. Sijui kama alikuwa kaishaingia katika ulimwengu wa mpira kipindi hicho Simba na Yanga. Yanga wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, walikuwa hawana center forward, yani namba 9. Yanga walikuwa hawana fullback. Na hili naliongea Watanzania wote wajue Yanga na Simba wakoje. Walikuwa hawana fullback, walikuwa hawana kiungo. Wakapisha hodi kwa ndugu zao Simba. Sawa bwana, tunaomba mtusaidie wachezaji hawa watatu. Simba ilitoa wachezaji watatu bure kuwapa Yanga. Sasa nakutajia Monja Liseki, asikie na yeye mwenyewe. Monja Liseki, Shaban Ramadhani pamoja na nani? Na huyu mtoto huyu nani huyu alikuwa anachezea Mtibwa.
Hawa wachezaji, ngoja kwanza mzee wangu, hawa wachezaji ambao Simba iliwapa Yanga ilikuwa ni kwenye dirisha ya usajili au ilikuwaje?
Monja Liseki.
Makubaliano
Tayari na dirisha lilikuwa limeshafungwa shehe. Yaani ilionekana kwa kwamba hawa wachezaji wanachezea Yanga. Na Simba hakuleta utata wowote, akawabariki nendeni, ila mkimaliza kwenye mashindano yenu mturudishie wachezaji wetu. Upo. Lakini katika wale wachezaji kurudi, walirudi wachezaji wawili. Alirudi Monja Liseki pamoja na nani? Na huyu fullback huyu. Huyu fullback niliyokutajia huyu ndio waliorudi. Shaban Ramadhani wakamng'ang'ania Yanga, wakasema hatumrudishi sisi, tunampa mkataba. Sijui unanielewa. Kwa hiyo vita ya Yanga na Simba ni ya siku zote, sisi tumeshafanya nini? Tumeizoea. Kwani ngoja nikuulize, wewe ukumsikia Lage analia Dodoma? Mzee Lage yule alisemaje? Nimenyang'anywa mchezaji na nani? Sema ukweli. Na Yanga. Kwa hiyo sasa mimi nilichowasihi Azam wasianzishe vita ya mgogoro kwa ajili ya mchezaji kama kweli wana nia ya kumsajili.
Ndio maneno yangu, kama kweli wana nia ya kumsajili wasing'ang'anie mchezaji. Narudia tena kauli, wasimng'ang'anie mchezaji kwa ajili ya kumsajili. Ikiwa kuna wachezaji wengine nje wanaweza wakenda kuwachukua, wasilete vita. Yanga shekhe wanaipenda vita ya kugombea wachezaji. Sasa simuona salamu walizozipeleka, wanamtaka nani na nani?
Wanamtaka James Akaminko na Kipre Junior.
Alafu sasa nikwambie mdogo wangu, Yanga hawajazunguka, wamenyoka straight. Ndio ujue kwa kwamba wale wanaujua fitina ya mpira. Wamenyoka straight.
Sasa hapo hapo wewe ulizungumza kwamba Azam hawajaona kokote pa kuchukua mchezaji zaidi ya Yanga, na je, Yanga hawajaona kokote pa kuchukua mchezaji zaidi ya Azam?
Nani mchokozi? Ndio nakuuliza, nani mchokozi kati ya Azam na Yanga? Sasa wewe umejenga nyumba ya vioo, hujaweka ukuta, afu unaenda kuanzisha ngumi za mawe kule, kinachofuata ni nini? Wewe una mtoto wa kiume umeenda kuposa nyumba ya watu, na wewe una mtoto wa kike huku umemuona. Lazima na wenzio wataleta posa. Yanga wamepeleka posa, wanamtaka James Akaminko, wanamtaka na huyo nani Kible, sijui Junior, sijui Cheche, sijui nani, utajua mwenyewe, utayaunganisha pale. Ndio maana siku ile wewe hukunielewa. Anayeuawa kwa upanga, anayeuawa kwa upanga naye atakufa kwa upanga.
Lakini mzee wangu, huyo binti asionekane nyumba nyingine akaonekane tu kwa Azam.
Wewe si mchokozi? Nani? Ndio maana nimekuuliza nani alianza uchokozi? Azamu, Yanga. Lakini ukumbuke hao Azamu walikwenda wakamchukua Domayo pale. Yanga wakakunja mikono wakatulia. Na mimi nakuhakikishia bwana mdogo, si shabiki wa Yanga hata siku moja. Mimi natetea mpira wa Tanzania full stop. Mimi sina sijui mambo ya mtandao, sijui kubishana. Na hili nimelijibu kwa sababu kanigusa.
Ni sahihi kwa ninyi Simba na Yanga kuibiana wachezaji, lakini si sahihi kwa Yanga na Azam.
Ndio.
Kwa nini iwe sahihi kwa Simba na Yanga na sisi
Hii ndio tamaduni ya Simba na Yanga.
kuibiana wachezaji?
Kunyang'anyana sio kuibiana, kunyang'anyana. Hii ni tabia. Narudi nyuma, ulimsikia Mheshimiwa Rais mstaafu
Kikwete.
Kikwete walivyomwalika kwenye shughuli yao. Make yule ni mwanachama hai wa Yanga, alisema hivi, mke yuko kwa mwenzio, wewe unapiga kelele ya nini? Kuchukuliana si vya kawaida? Au akusema hivyo? Na kama na nyinyi mmemuona, nendeni na nyinyi mkachukue. Kwa nini aliongea vile? Kwa sababu ile ndio tamaduni ya Simba na Yanga.
Lakini kwa kuibiana kwa Simba na Yanga mpira utakuwa kwa lengo lako lile ulikuwa unalizungumzia.
Sisi tulishazoea. Ndio maana nikasema, unaona unavyokuja. Na ndio maana nikasema hivi, Azam si wameleta mapinduzi ya mpira Tanzania. Sasa wasiige slogan za Simba na Yanga. Waende nje wakachukua wachezaji wao. Sasa sisi tutonoe macho kwao. Bwana, sisi tunamuomba yule milioni 40. Bwana, tunamuomba yule milioni 30. Bwana, tunamtaka yule milioni 40. Sisi tulishazoea. Na ndio maana Lage alilia. Si nimekwambia mjomba wangu alilia pale Lage saa 7 mchana mwezi wa Ramadhani. Hii unalilia nini mchezaji wangu nimenyang'anywa? Mbuyu twite. Kwa sisi hivi vitu vya kunyang'anyana tumezoea, na ndio maana hata yule nani yule aliyomtaja Zaka za kazi, huyo nani huyo?
Yupi huyo?
Morrison. Kwa hiyo ile ni tamaduni yetu. Umeona? Sasa kamtaja Abubakari. Wewe mmekubaliana na wachezaji. Maka walinukuu kwenye vyombo vya habari kwa kwamba nyinyi mnacheza hiyo mpira. Kishacheza huo mpira, sisi tutawapeni kiasi fulani. Wale wameshinda kweli, wale wakaenda kwenye uongozi kwenda kudai, tunavyoyasikia kwenye vyombo vya habari.
Hamna uhakika.
Mimi siyajui, lakini tulivyosikia kwenye vyombo vya habari wakawasimamisha, waseme walikuwa na kosa gani waliosimamisha kuwasimamisha wale kina Abubakari.
Lakini
Usinikatishe. Wakawasimamisha wachezaji watatu, Abubakari Sureboy, Ageli Morris na nani yule mwingine yule Mdathiru Yahaya. Wengine wakakubali kurudi. Sureboy akawa na kinyongo. Nilichokuwa natetea maslahi yangu, yeye alivyoona nilikuwa natetea maslahi yangu. Sasa maslahi yangu tena nimeenda kusimamishwa. Mimi tena basi niruhusuni niondoke, andika barua, akaichapa barua. Umenielewa bwana? Haya, Azam wakamruhusu nenda. Sasa wamemgombea nani?
Amemtakana nani? Nyinyi mmemruhusu wenyewe, mwanamke mmempa talaka huku unampenda, matokeo yake ndio yale. Sasa roho zinawauma na anautwanga mpira pale Yanga.
Lakini mzee wangu, issue iko hapa.
Sawa.
Wewe ulizungumza ya kwamba Azam wameng'ang'ania mchezaji mmoja tu kutoka Yanga.
Sawa. Sawa.
Sasa Yanga nao wanahitaji wachezaji kutoka pale pale Azam.
Sawa.
Sasa swali jepesi, ili mpira ukue,
Sawa.
kuna haja ya Yanga kuendelea kuchukua kung'ang'ania mchezaji kutoka pale pale?
Ndio maana nikakwambia hivi, anayeuawa kwa upanga naye atauawa kwa upanga.
Kwa hiyo vita tuiache.
Choko choko kaianza Azam. Sasa Yanga na wenyewe wanarudishia, ndio tunarudi kwenye maneno ya nani? Ya Mheshimiwa Kikwete. Kuwa sasa nyinyi mnapiga kelele za nini? Kwani pale si wapo? Nendeni na nyinyi. Sasa na wale wameisikia kauli ya Mheshimiwa Kikwete, kama pale wapo nendeni. Chukua wawili pale. Sasa wale na sio mchezo wale. Kama wakiwaruhusu bahati yao. Kama watawaruhusu bahati yao. Mimi nakwambia kweli, na wakitua Yanga balaa. Yaani nakwambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Mimi nakwambia kweli.